Pride.
Zari The Boss Lady ni mwanamitindo maarufu kwenye mitandao ya kijamii Afrika Mashariki ambaye amefichua sababu zilizomfanya kususia kutokea katika show ya Birmingham huko Uingereza ambapo alikuwa anatarajiwa kutokea weekend iliyopita. Zari ambaye amekuwa akipigia debe show hiyo alitarajiwa kuonekana weekend iliyopita na alisafiri hadi nchini Uingereza lakini hakuweza kutokea kama ilivyopangwa, na sasa ametoa maelekezo kwa mashabiki wake ambao aliwafelisha kwa kutokutokea. Kwa mujibu wa mjasiriamali huyo mkubwa mwenye makazi yake nchini Afrika Kusini, Zari alisalia tu kwenye chumba chake cha hotelini baada ya promota wa show hiyo kukosa kuafikiana na matakwa yake. Na nukuu maneno yake: "Radhi zangu kwa kila mtu ambaye alitokea jana kwenye White Party ya Birmingham kuniona, lakini hakuweza kuniona. Kwa bahati mbaya, promota hakuweza kuafikiana na matakwa yangu ya kimkataba na nimehisi kupaniki kama ambavyo kila mtu alipaniki, kwa sababu nilikuwa nimeketi kwenye chumba changu cha hoteli nikisubiri baada ya ahadi nyingi haikutokea," Zari aliandika kwenye Insta story yake.
Hi guys, so first off, I'd like to apologize for yesterday at Kings of Club. I would like to thank everyone that came through but couldn't see me. There was just some kind of misunderstanding between me and the promoter, and obviously this is a business, people have to be paid and all that stuff. And if certain things are not met, according to the agreement that we had between me and the promoter, obviously there's no way I would leave my hotel room to attend a club. There's no way I could have flown 24 hours from Africa to be in the UK and not come to the White Party. So I would like to apologize. Thank you so much for coming out yesterday, but this has nothing to do with anyone. It's just me and the promoter. It's a business. I have to be paid. And if that's not going to happen, unfortunately, I am not putting my face to that. So apologies, but thank you so much. And obviously you're going to see a lot of things online because bloggers are very interested in everything that's not nice. They love that. But it's just clearly that at that time, it got to almost 4 when the club is almost closing. And for me, there was no payment. And this person is literally forcing me to go to the club. And I'm like, but how? It's a business. I need to be paid. So in the process now, the promoter is leaking our passport with my husband to bloggers. I don't know what is the motive. And just to add on to that, it's very illegal, because that's like private documents that now they are leaking to bloggers. But for whatever reason, at this point, I don't care. And I just want to thank everyone that came through. Looking at the brighter side of things, people are like, oh, you're dating a child. He's almost your son's age. He's not even 18. Really? The brighter side of things right now is you get to know my husband is a fully grown ass man and he's not a child. Okay? Okay? And one blogger, this skinny ass shit blogger, she's, oh, she always lies. She was born in 1980. Her passport says 1978. Let me tell you something. Nobody can take away my age. I was born in 1980, 23rd September. My family knows that. My mother, my parents, obviously my siblings, and the people that I went to school with, the years that, obviously you would know. People know. But when people travel, people change names, people change our dates of their birth. People change a lot of things, for whatever reason when they travel to other countries. So for me, that's nothing. I was born in 1980 and my man is 30 plus.
Zari alionekana akiwa anajivinjari kwenye picha na mume wake Shakib Cham na kusema kuwa hakuna vile angejishusha na kujitokeza licha ya promota kugoma kuafikiana matakwa yake. Hata hivyo, aliwaahidi mashabiki wake kuwa wakati mwingine wataweza kumuona wakati promota ataweza kupanga na kuafiki na kila kipengele katika mkataba wake. Ikumbuke kwamba Zari ni mmoja kati ya wanawake maarufu barani Afrika na alijumuishwa kwenye kipindi cha uhalisia cha Young Famous and African kupitia mtandao wa Netflix ambacho kilikuwa kinajumuisha vijana wenye utajiri mkubwa lakini pia na umaarufu. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Mimi ni Sanifa Khalifa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.